Siku mnatupa maelezo ya huduma bure kwa wajawazito na watoto wa umri wa miaka 5, kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5. Je, ni lini sasa hawa wazazi watapewa gloves bure kama huduma inavyosema na sera yenu inavyosema? Na hawa watoto watatibiwaje bure kama nyie mlivyoandika kwenye sheria zenu? Naomba unisaidie hilo, maana kila siku mnatuimbia wimbo huduma bure wajawazito na watoto.
Asante.
Mimi mfano nimenunua, naweza nikaenda kuuza vile vile, maana nimenunua. Tunaponunua mipira 10 tukatumia miwili aidha mitatu, ile saba inayobaki hatujui inaenda wapi. Kwa kweli changamoto yetu sisi hususan tukiwa kama ni watu ambao ni wazazi, ni hiyo ndio inayotusumbua mara nyingi tunapoenda hospitali. Una mipira haupokelewi, huna damu, huna dawa ya kukata damu haupokelewi.
Inayotolewa ni kwa ajili ya kumwandaa yule mzazi inapofikia wakati wa kujifungua, akikuta kuna hizo changamoto za mapungufu ya vifaa, aweze kuwa na zile gloves zinazomsaidia aweze kupata huduma kirahisi. Lakini nitoe wito sasa, kwenye vituo vya serikali ikatokea umeenda ni mjamzito au umempeleka ni mtoto chini ya miaka 15 ukahitajika kutoa hela, hilo ni swala ambalo litakuwa ni kinyume na taratibu, na mnaweza mkatoa taarifa ili mtu yule aweze kuchukuliwa hatua. Lakini kwa upande mwingine, hilo swala la kuambiwa kuja na mipira hiyo ni kwa ajili ya faida yako kama mzazi. Tuambizane ukweli, sio tukadanganyana hapa tukadhani kwamba hilo jambo litakuwa limekaa hivi. Haya ninayoeleza hapa ni uhalisia ambao uko kule,
Kwamba wananchi wanalalamikia swala la akina mama na watoto hasa wanapodaiwa habari ya mipira. Mimi kwa kupitia mkutano huu niseme swala hili na mimi nitaliwasilisha huko mbele. Dawa hizi tunaweza kuwa tunapangiwa kwamba kituo mfano cha Ilembo labda mtapata dawa kiasi hiki. Inapotokezea wakaja wagonjwa wengine kutoka maeneo mengine, wanapunguza kile ambacho tungeweza kutumia sisi. Hiyo ndio kauli aliyokuwa anaiongea. Lakini kibinadamu aweze akaja mtu mgonjwa alafu daktari hapa akaanza, we labda ni wa Nsimbo, rudi Nsimbo, wewe ni wa Tanganyika, rudi Tanganyika. Haiwezekani. Mtanzania huyu lazima ahudumiwe, na kumhudumia huyo wakati mwingine anakula mpaka bajeti yetu sisi, mahali ambapo bajeti yake yeye iko Tanganyika au iko Nsimbo. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo, lakini tatizo kwa maana ya maendeleo.